Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo. Ni siku nyingine na kwenda kukujuza mifumo mikubwa miwili ya kocha mpya anayekuja kuitumikia klabu ya Simba kuelekea msimu wa 2024 2025. Kwanza, kocha huyu ni nani? Huyu ni Steve Komphela, yeye ni raia wa Afrika Kusini, mzaliwa wa Juli 1, 1967 akiwa na umri wa miaka 56, akipendelea kutumia mfumo wa 442 namba 6 wawili akiwachezesha pamoja na mfumo wa 352, na tutakwenda kudadafulia mifumo yote hiyo miwili namna ambavyo inatumika katika uwanja. Lakini pia Steve Komphela yeye ameucheza mpira nchini South Africa pamoja na nchini Uturuki, lakini pia amekuwa kocha katika nchi ya South Africa kwa muda mrefu sana. Mfano, ameifundisha klabu ya Maritzburg United mwaka 2014 mpaka 15, lakini pia Kaizer Chiefs amepita, bila kusahau Fortune Celtic, Golden Arrow, lakini pia 2020 mpaka 2022 akawa meneja ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns akiwa chini ya kocha Rulani Mokwena, na ameiongoza Mamelodi Sundowns kwa games takriban 33. Lakini pia 2022 mpaka 23 akawa assistant manager ndani ya kikosi hicho hicho cha Mamelodi Sundowns. Baadaye akajiunga na kikosi cha Moroka Swallows 2023 na mpaka 2024, na 2024 hii yupo ndani ya kikosi cha Golden Arrow ambapo huko atatoka na kujiunga na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025. Huyo ndiye Steve Komphela, kocha mpya anayekuja kukitumikia kikosi cha Simba. Lakini pia mifumo yake miwili mikubwa anayopenda kuitumia, je, unajua ni mifumo ipi? Mfumo wa kwanza ni mfumo wa 442, na katika mfumo huu wa 442 unaundwa na mistari mikubwa mitatu, huku mstari wa kwanza ukiwa na walinzi wanne, walinzi wakati wawili, lakini pia walinzi wa pembeni wawili. Na mbele ya mstari wa kwanza kunakuwa na mstari ambao una muunganiko wa viungo wanne na viungo wawili wakati, pia upande wa kushoto na kulia kunakuwa na kiungo mmoja mmoja. Lakini pia mstari wa mwisho ni mstari wa washambuliaji ambapo washambuliaji wanakuwa wawili na lengo kubwa la hawa washambuliaji huwa ni kufunga tu. Na mfumo huu wa 442 umetumiwa na makocha wakubwa duniani kama Sir Alex Ferguson ndani ya kikosi cha Manchester United na kuipa mafanikio makubwa klabu hiyo ya Manchester United. Lakini baadaye ukatumiwa na Diego Simeone ambaye anakifundisha klabu ya Atletico Madrid ya kule nchini Hispania na ameifanikisha timu hiyo kufika fainali kadhaa za UEFA Champions League, lakini pia kutoa makombe kadhaa ya La Liga akiwa chini ya huo huo mfumo wa 442. Lakini mfumo wa pili ambao wanapenda kuutumia kocha Steve Komphela, kocha ajaye ndani ya kikosi cha Simba, ni mfumo wa 352, ukiwa nao una mistari mitatu. Mstari wa kwanza ukiwa na mabeki watatu ambao ni mabeki asilia ambao hao hawana mambo mengi uwanjani, hawapandi wala hawasogei eneo la kiungo kuisaidia timu, wao wanakuwa tu katika maeneo yao ya nyuma pale. Hii inasaidia pale ambapo timu yao inashambuliwa kwa kushtukiza kuzima mashambulizi, kwa sababu wanakuwa na idadi kubwa ya watu nyuma, ambapo wanakuwa mabeki watatu pamoja na golikipa, jumla wanakuwa wanne, hivyo huwa rahisi wao kuzima mashambulizi. Lakini pia mstari wa pili unaundwa na viungo watatu wakabaji pamoja na mawinga wawili. Lakini hawa mawinga wawili wao kazi yao ni moja tu, kuongeza nguvu eneo la ushambuliaji, lakini pia kuongeza nguvu eneo la backline. Na pale timu yao inaposhambuliwa, mawinga hawa wawili hurudi nyuma kuongeza idadi ya namba ya mabeki na jumla mabeki wanakuwa watano. Lakini pale timu inaposhambulia, mawinga hawa wawili huongeza namba katika eneo la ushambuliaji na kuwa washambuliaji wanne. Kwa hiyo unaweza kuona kuwa huu ni mfumo ambao unatumia akili kubwa, lakini mbinu kubwa sana, hasa kuwachanganya maadui pale mnapojenga mashambulizi. Na hii ndio mifumo miwili ambayo kocha anayetazamiwa kuja kuchukua nafasi ya Abdelhak Benchikha atakuwa akiitumia ndani ya kikosi cha Simba. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya komenti juu ya mifumo hii yote miwili. Je, unaionaje? Itakuja kuwa na chachu kuelekea mafanikio ndani ya kikosi cha Simba au una ushauri gani? Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment.